Kupata uelewa wa hali ya juu juu ya mambo fulani. Wewe mwisho wa siku una graduate unakuwa accountant, si ndio hivyo? Lakini hii definition ya hii dictionary inasema that acquired knowledge makes a person have a certain way of thinking and behavior according to the knowledge he has learned. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa wewe baada ya kugraduate ukapelekwa na elimu uliyosoma ukaanza kufikiri ukawa na mtazamo tofauti na akili yako, lakini ni mtazamo uliotokana na elimu uliyosoma, na ukaanza kuishi kwa namna hiyo. Ndio maana mtu amemaliza degree ukimwambia wewe mwanangu, maisha ni magumu, wewe unajua kuendesha pikipiki, fanya hata bodaboda miezi miwili kwa mahesabu, anasema nani mimi mwenye degree? That's the problem. Hii definition muishike vizuri kwa sababu tutairudia hapo nyuma. Hayo maneno mekundu, the acquired knowledge makes a person have a certain way of thinking and behavior according to the knowledge he has learned. Big Indonesian dictionary. Na mimi nilileta ya kwangu ambayo iko kinyume kidogo nao, nikasema education the process of discovering man's natural abilities to solve societal challenges. Iko slight kidogo. Na ukiangalia haijaenda mbali na definition za hawa mabwana zinazoonyesha kwamba ni kuleta mawazo yaliyoko ndani ya mtu ili aweze kuchangia mambo mema kwenye jamii, kuona matatizo na kuyatatua. Ndiyo kazi ya elimu, kuibua mawazo, mawazo bora. Now there is a problem. Mfumo wa elimu wowote ule unawaligadi watu wote wako sawa. Yaani tukiingia darasa la kwanza wote tunafundishwa kuchora. Mimi naangaliaga mtoto wangu, nalipa hela nyingi. Akirudi anambia baba, leo homework nini? Shading, shading, shading. Ana shade. Chora kichwa. Wamemcholea kichwa hapa, akichore tena. Nikasema oh, hizi methodology ni hatari sana. Mtoto anajua mambo mengi ya kawaida, lakini anavyovifundishwa darasani sivielewi hata mimi. Ili ukikaa na mtoto ukiongea naye anaongea vitu vizito kweli kweli. Lakini shuleni sasa nayo yafundishwa. Maana yake mtoto ana kipawa kingine, lakini wote wamewekwa kwenye nini? Kwenye bwalo moja, wote mnafundishwa kuchora. Wote mnafundishwa kulebo. That's the problem of the education. Kuna mtu ana mtaala hapa hapa Bongo. Ukiingia mtoto anakuangalia mtoto unapenda nini, unapelekwa kwenye mtaala wako. Yaani kila mtoto ana mtaala wake. Hivyo ndivyo ilitakiwa elimu iwe. But now we have educational systematic error au kosa la kimfumo wa kielimu kwamba education only cannot give you the ability to see opportunities. Elimu peke yake unayosoma haikusaidii kuona opportunity. Haikusaidii kabisa. What is opportunity? Utaona. Failing to uncover one's talent can hinder a person from noticing the opportunities available to them. So what is an opportunity? This is my new definition. Opportunity is the capacity to recognize challenges and develop advantageous solutions utilizing one's innate abilities and skills. That is an opportunity. Capacity. Ukiwa na uwezo wa kugundua changamoto, halafu ka develop njia ambazo ni za faida za kuweza kutatua hizo challenge kwa kutumia uwezo wako wa asili ulionao, then you have a great chance kuweza kufanikiwa kwenye maisha. Sio elimu. You can say it is unfair when someone who excelled in school struggles to find employment, right? Yaani tukapiga mabanda, hey, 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 hey. Mtaani sasa ana F F F F F. Unajua elimu afu na elimu ya darasani na mtaani ni tofauti. Elimu ya darasani inataka upige banda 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 ili kuhakikishie kufanikiwa mtaani. Ukiingia mtaani unatakiwa upate F F F F ndio upate banda. Mnaelewa kweli ninachowaambia? Na ndio maana waliofaulu sana darasani huwaga ni vilaza mtaani. Robert Kiyosaki aliandika kitabu kimoja anasema why sijui C's employs A's alafu B's sio X for C or D, I don't know, sijasoma vizuri. Yaani kwa nini watu waliopata C C C wameajiri watu waliopata A? Alafu waliopata B sijui wameajiriwa sijui na nani. Yaani watu waliofeli ambao hawajafaulu kivile wanafanyaga vizuri. Unajua kwa sababu gani? Watu wavivu siku zote. Microsoft, nani huyu alikuwa CEO Microsoft nani? Bill Gates. Anasema no, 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 it's not Microsoft, ni Elon Musk. Akwambia ukitaka kumkomoa mvivu, mpe kazi ngumu. Ukimpa kazi ngumu anatafuta shortcut ya kuitimiza hiyo kazi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuifanya. Ukimpa mtu kipanga anaanza kucalculate sana.
Mimi mwenyewe hata nimetoka chuo kikuu Mlimani hapo 2013. Tulitoka darasani wengi tu, lakini mkitukusanya tukasimama hapa tuna maisha tofauti. Wengine wako Marekani, wengine wako South Sudan, wengine tuko hapa hapa. Ila tukikaa hivi utajua kwamba huyu bwana amefika mbali. Kuna wengine walikuja ofisini, tumesoma darasa moja, wananiomba niwaajiri. Imagine. Alafu wakati tunaongea wananiambia, mbona wewe unaonekana unajua mambo mengi? Alafu sisi yani kama vile hata tuliosoma tumesahau. Nikamwambia ni kwa sababu ninyi mlipomaliza chuo focus yenu ilikuwa ajira. Mwenzenu ilikuwa anatafuta kaa kuku, kutafuta maarifa mengine ili uweze kutengeneza thamani nyingine, lazima pale ulipoishia ndio uanzie. Kwangu mimi ukimaliza chuo kikuu umemaliza shule ya msingi. To me, kwa challenge zilizopo sasa hivi mtaani. Yaani sasa hivi AI ukitaka kuandika barua, artificial intelligence unaiambia tu niandikie barua kwenda kwa mkurugenzi fulani hivi, tunafanya vitu fulani, unabonyeza tu ili inakwambia yes sir, thank you. Unaandika barua, ukimaliza unatoa unaweka tena, nikwambia hapa weka tarehe, hapa weka title yako, ukimaliza unaweka kwenye Word, una print barua tayari. Secretary wa nini? Eti secretary wa nini? Jana nimeandika memorandum of understanding, ni mambo ya kisheria. Niliambia bwana, tunataka memorandum of understanding ya kampuni ya taasisi yetu na taasisi fulani. Naomba niandikie majukumu yetu, sisi tutafanya hivi, wao watafanya hiki. Nikacommand. Sema yes, why not? Alafu wewe umekaa hapo unamaliza sheria. Tena ukifanya ile ya kuwa mwanasheria ile unapata sufuri. Kila mwaka unarudia rudia. Baada ya kujifunza knowledge mpya ili zikusaidie kuweza kusurvive. Sasa hivi kitabu, mke wangu ameandika kitabu cha Kiswahili cha Nachukia Kuachana. Nilimwambia hii tutapiga kwa Kiingereza. Nikachukua peji kama 10 hivi. Nikaipa AI, nikamwambia give me in English. Safi, English imenyoka kama ya Marekani. Sasa wewe editor, eti translator. Translator kwisha habari. Watu ndio mnaendelea kusoma translation. Na elimu zetu ambazo zinatumia muda mrefu kubadilika. Mtasoma translation mpaka mwaka 2040. Mimi nimeandika kitabu cha blockchain ni Kiingereza kitupu. Sasa grammar si nini? Nikamwambia jamaa, mwanangu unaweza ukanieditia? Akaniambia ya 600,000. 600,000 mbona nyingi? Nikampigia rafiki yangu, bwana kitabu nimeandika lakini jamaa ameniambia 600,000. Akasema acha naye huyo, nenda ukanunue software inaitwa Grammarly. Nikacheck Grammarly 70,000. Yeye aliniomba laki ngapi? 600,000. Nikasubscribe mwezi mmoja. Nikairisha. Inakuambia hapa weka hii koma, weka, inaweka mpaka punctuation. Nikahariri mwenyewe kitabu. Safi. Chukua hicho kitabu changu some hivi. Kama ameandika mzungu mwenye lugha yake. Kumbe software. Sasa hiyo Grammarly nayo na yenyewe imepitwa na wakati sasa, kwa sababu kule nalipa 70,000, wenye AI hata ya free kwa sasa napata. Kwa hiyo inabidi na wao wa incorporate AI. So education systematic error is very little. It is uncommon for education to produce a completely different version of a person upon graduation from the career. You remember, this is expounded by big Indonesian. Mnakumbuka ni maneno mekundu niliyowaambia kwamba mtu baadaye anatoka ana maarifa na anafikiria kulingana na maarifa yale aliyoyapata. Kwa mwisho wa siku unaweza ukaingia darasani, wewe ulikuwa vizuri mchezaji wa mpira, yani uko vizuri mpaka watoto vijijini wanasema huyu dogo huyu atafika mbali. Unakuja unamaliza chuo kikuu, teacher. Complete person. A teacher. Mpira ulicheza ulishia darasa la 4. Huku kote hamna mpira. Unakuja kipawa chako kinakufa. Maana wanaowahi hata kustafu mpira nadhani wanawahi sana. Ukiwa na miaka 30 tu wanaona kama ameanza kuzeeka zeeka. Wengi hapa mna vipawa, wengi vyetu mmeviacha. Wengine mmekuwa wahasibu, wahasibu wenyewe hujui. Nikwambia njoo nifanyie uhasibu. Siku moja nilimwajiri binti moja amemaliza UDSM. Amesoma Bachelor of Arts in Statistics. Nikasema si ndio huyu sasa? Njoo mama. Nikamwambia hebu nijumlishie hii cash flow. Niko mifumo yangu mimi na integrate na Tigo, Vodacom, Airtel. Sasa nikamwambia chukua hii Excel sheet ya Vodacom ya cash in cash out. Naomba uone kama zina balance. Kwa hiyo nijumlishie hii cash in afu na cash out afu toa. Naona ananiangalia tu. Nikamwambia jumlisha sasa. Faster faster. Sijui Excel.
Nini? Sijui Excel. Una degree hujui Excel. Ulimwengu utafanya kazi kwa nani? Kuna watu umemaliza bachelor, hamjui hata mouse. Unaionaga tu. Wakikupa ufanye sasa. Kidole sasa. Unabonyeza hivi. Alafu unataka uajiriwe. Nani anakuajiri? Education systematic error. Mnasoma mambo yale yale ya zamani. Wakati online ukienda unafundishwa advanced Excel kwa $7. Hamtaki. Mmesubiri ajira. Nani anakuajiri? Ay. Excuse me. In the current world of education, people are prepared to find a job, not discover their natural abilities, which are talents, as a new way to solve the problem facing society at large. Katika ulimwengu wa sasa, elimu inawaandaa watu wakaajiriwe. Yaani ni mataifa machache ambayo yanaandaa watu wao wafanye biashara. Yaani kwa mfano mfumo wa elimu kwa mfano wa Afrika una produce job seekers, sio job producers. Tofauti na wenzetu. Unakuta vitoto vidogo. Mimi siku moja nilifundishwa na profesa mmoja, sitamsema. Akawa anatufundisha course moja engineering. Alikuwa anasoma civil. Nikamuuliza swali, alikuwa anazungumzia watu wana calculate coefficient of sijui nini ya udongo. Nikamwambia profesa, kwa hiyo hii ndio kazi mnafanya? Akasema wapi? Mimi mwenyewe profesa, lakini kazi siwezi. Kuna maprofesa wenyewe, mimi ni profesa. Kwani mimi ni mhandisi? Mpaka nilishangaa. Ni profesa wa engineering wa civil, lakini anasema wala hata yeye hawezi kuwafikia watu wanaofanya. Matechnician wa wenzetu huko, wewe ukiwa mhandisi ni profesa mfikii. It's a problem. So a deep sense of fulfillment in life arises from embracing and applying one's natural abilities beyond the mere professional pursuits. Yaani ukitaka uwe na utoshelevu kwenye maisha yako, unatakiwa upambane, ugundue vipawa vyako. Kwa sababu niwaambieni ukweli, watu wengi wanakosea, wanadhani kwamba pesa ndio inawapaga furaha. Excuse me, mtu ni roho, sio nafsi. Mtu ni nini? Ni roho, sio nafsi. Fedha, majumba, sio na nini, ukiyapata nafsi yako ndio inafurahi. Roho yako inakuwa weak, kwa sababu roho ndio wewe na roho yako itoka kwa Mungu. Kwa usipofanya mapenzi ya Mungu kawa na hela nyingi, huku nje unaonekana umewini, ndani unakuwa umebunguliwa. Hiyo ni ngumu kidogo kuelewa. Siku ukipata hela utanielewa. Hiyo iandike. Si unatafuta hela, iandike, utakuja kuniambia. Personal fulfillment, ili uonekane una utoshelevu ndani yako. Utoshelevu hautokani na vitu, unatokana na kufanya kile unachokipenda. Na unaweza kuwa na hela lakini unazipata na unafanya vitu ambavyo huvipendi kwa sababu ya pesa tu. So ili uonekane umefanikiwa, the individual success is determined by effective utilization of one's talent rather than education. Ndio maana watu wanamaliza degree anaona hana cha kufanya. Au unakuta kijana tangu anasoma yuko vizuri kwenye kupiga kinanda, vizuri, lakini anasoma accounting. Akimaliza accounting kinanda anaacha, anaenda kutafuta ajira accounting. Anatafuta wewe anakosa, mwisho anasema ngoja tu niwe napiga piga kinanda. Sasa hii ndio inatusababisha sisi tusifanikiwe. Wenzetu kila kitu ni profession, kila kitu. Yaani kama una kipawa cha kupiga kinanda, inabidi uendeleze elimu kwenye kinanda na utengeneze mfumo wa namna gani wa kutoa huduma kwa wanadamu ili upate fedha kwa kutumia kinanda. Na kwa sababu ni kipawa chako, Mungu atakupa ideas ya namna ya kufanya. Sasa baada ya kuendeleza elimu kwenye kinanda, kwa sababu ushadanganywa huku, umesomeshwa accounting na wewe mwenyewe kwanza ulijikuta umesoma accounting, ulikuwa hata huna mpango nayo, marks ndio zilikupeleka. Baada ya kutumia sasa kwa ufahamu ulikopata, uanze kujisomea kwenye kile ambacho unakipenda, wewe unaendelea kutafuta ajira. Ndio maana vijana wengi, yani tunakokwenda kuoa itakuwa ni shida. Sasa mtu anacheki, anaangalia Instagram. Mimi ni mshauri pia wanandoa. Yaani ni aibu huko mtaani. Nawaambieni ukweli. Hali ni mbaya. Wanawake wanakimbia nyumba. Wanasema nimekusubiri miaka yote, unaniambia kesho, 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 mwaka wa 20 nimechoka, naomba divorce. Na wako kanisani. Kwa sababu maisha ni magumu. Na social media ndio zinawatengeneza appetite ya watu ya maisha mazuri balaa. Social media hizi ni nzuri, lakini kama una maono umeisha. Kwa sababu utakuwa unacheki wenzio wanakula maisha, wewe unakula shida.
Na kama sasa una hiyo kiroho cha kutaka maisha mazuri, una marafiki wabaya. Kila siku wanakuambia wewe bwana hujui maisha. Maisha ni huku. Ndio unatoka hapo umeshatengenezewa mapicha ya ajabu, mental programs za ajabu, unaolewa. Ukiolewa kijana akakwambia usio na wasiwasi mke wangu tutatoboa. Lini? Wewe usio na wasiwasi nimetega. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu anavumilia, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita, mwaka wa 10. Kila siku tu ahadi ahadi. Na mwanamke akishachoka umeisha. Arudi nyuma. Wanaume na wanawake ni tofauti. Mwanaume anaweza kuvumilia mpaka kafa. Mwanamke hata anavumilia, nimekuchoka, anakuacha. Mimi nakwambia na vitoto vyako, anayosepa anaenda kuolewa. Sasa wewe huna maisha. Kwa tafasiri ya maisha siku hizi watu wameyatoa kwenye vitu. Mtu kama hana nyumba nzuri anasema hatujafanikiwa. That is not success. Mafanikio ni wewe kusimama kwenye nafasi yako ya kuhudumia jamii. Hata kama unapata 10,000 utakuwa una learn, una grow. Let me go very fast. Sijui kama hata nitawafundisha. Mniletee kikaratasi maana mambo umenipa muda wenyewe umeenda. Hii nitaongea haraka haraka. Ila sasa hapa ndo kuna shule yenyewe. Hicho kisaiko cha juu nimeandika fake life. Cha chini ni real life. Watu wengi wako kwenye mchoro wa juu. Nafsi zao zinajenga tabia ya kutafuta resource ili wazitumie kupata mahitaji na kutimiza matakwa ya mwili. Hiyo ndio cycle of the devil. Na kila mtu yuko kwenye cycle ya kule juu. Ndio maana ukimaliza chuo huoni, kwa sababu kule unaambiwa upate vitu na vitu havipatikani bila kutengeneza thamani binafsi. Kwa unajikuta unazurura tu kila siku na vibahasha unazurura, wakati pesa itafutwi, pesa inategwa. Tawaonyesha baadaye inategwaje. So the real characteristics za kutengeneza wewe uwe na maisha bora ni kufuata cycle ya chini. Your soul, nafsi yako inabidi ijenge character, afu your character itafute purpose, afu purpose ionyeshe destiny, then your spirit will be safe. Kwa sababu wewe ni spirit, you are not a soul. Mtu amejengwa na hivyo vitu vitatu: spirit, soul and flesh. Sasa mtu ni spirit, sio flesh, sio soul wala flesh. So the devil always is fighting to show you the above cycle, ili upoteze nature ya wewe. Mwisho wa siku unatafuta hela, unatafuta hela. Nani anakuambia hela zinatafutwa? Pesa ziko ndani yako. Pesa ziko ndani yako. Kwa nini watu wanapenda cycle ya juu? Ukipiga kibarua una 10,000. Ukisukuma toroli una 10,000. Ukipiga boda boda una 12,000. Kujenga sasa purpose ni muziki. Tukipeana miaka 10, mi wakati nimeacha kazi 2016 nilijipa plan ya miaka 10 ya kuchange maisha yangu. 10 years. I had no company, nothing. Nikasema miaka 10. Nakwambia mtu aliyejipa miaka 10 kujenga tabia mpya na kukuza vipawa vyake miaka 10, na wewe ukatafuta miaka 10 hela, wewe unaweza ukazipata kwa mbinde, lakini sio sustainable. Sustainability mnaijua? Zinakuja na kupwa. Ndio maana mna watu wengi sana wanasemaga, miaka 10 tulikuwa matajiri, sasa hawana kitu. Kwa sababu gani? Ulimwengu unabadilika. Ulikuwa uko vizuri kwenye kitu fulani, AI imekuja imefuta hiyo ajira yako. Alafu wewe mwenyewe sio kipaji chako, ulisomaga tu kakaliru kakaliru. Sasa imekuja imefuta degree yako. Technology imefuta degree. Unabaki una kitu. The only thing that cannot be replaced by technology is your natural ability. It cannot. Hata watengeneze maroboti si nini, haiwezekani kuondoa thamani ya mtu. Kwa sababu maroboti yenyewe yametengenezwa na mtu. So you need to suffer. Njoo huku chini. Miaka 10 nakwambia, ukijipangia kwamba nataka miaka 10 nifanikiwe, na ukawa na right people ambao watakuguide, ukasoma vitabu sahihi, ukajenga mtazamo mpya, miaka 10 guaranteed, I'm telling you, utafanikiwa. Na mafanikio yako ni sustainable, lakini miaka 10 hiyo you will suffer the consequence. I'm telling you the truth. You will suffer, lakini ukitoka hapo mwanangu, kila mtu atakutaka. Mimi nikikusimulia maisha yangu ya cycle ya chini, niliacha ya juu. Kwa nalipwa mshahara mzuri, almost 2.2 million. Nikauacha mshahara nikaenda nyumbani. Wewe ungeenda. Nikaanza zero huku chini. Niliumia. Hey, acha kabisa.
Alafu nichukue hatua, nina familia na mke na mtoto. Sasa wewe bado, alafu natafuta ajira. Acheni ujinga. Msitafute ajira. Tafuteni kujenga maarifa na kuibua vitu vilivyoko ndani yenu vifanye kazi. Tumia muda mrefu. Ishi kama omba omba, my friend. Lakini ujue unafanya nini. Mtu anakupa 200,000, 300,000, unasema, alafu unakuta watu wanalalamika. Mimi watu wananipigia simu, sina shida kwenye radio. Familia ndo balaa. Unakuta huyu kakopa, huyu kakopa. Yaani wana mkopo wa milioni 50, kipato chao 700,000. Kwa sababu ni ajira ya serikali, huyu alichukua mkopo, huyu wakichanganya wana deni ya milioni 50. Yaani hata wangekuwa wanalipa mpaka wanazeeka hawawezi kulimaliza. Halafu kumbuka watoto wanapokuwa cost zinafanyaje? Zinaongezeka. Inflation ikitokea mapato yanafanyaje? Yanaporomoka. Si mnajua hilo? Mfumuko wa bei ukipanda hela yako inashuka. Halafu kipato chako ni kile kile, kiko constant. Lazima mtaucheza mziki. Ndoa zinauliwa kwa sababu hiyo. Na shetani ni mjanja sana. Amewatega watu pale juu. Anawatengenezea mazingira, maisha anawapiga. Unamjua Yesu ndio, unaruka ruka, hey, ili ukitoka pale mwenyewe unajua kwamba ngoma hii haiendi. Maisha magumu. Kija huku unakuwa unajitia moyo, Bwana atanitokea siku moja. Hawezi kukutokea huku unafanya, hakuna unachofanya. Anakutokeaje sasa? Kutokea wapi? Huko kwenye saiko kule Mungu huwa haendi kule. Pale juu Mungu haendi. Mungu anakusubiri huku chini. Mpaka ugeuze dira. Usipogeuza, duniani cha moto na mbinguni unaenda. Poleni, nimeamua kuhubiri. Let me teach you what is money. Let me teach you what is money. Aka nika formula nika develop, the Holy Spirit guided me. Ukiifuata hii ndio ilitoa fedha, haifanyeje? Haitafutwi. Fedha inategwa. Lakini pia hiyo imeandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati nadhani 28. Wakati Mungu anawaambia taifa la Israeli kwamba mkitii, mkakubali, mkayafuata maagizo haya nao waagiza hivi leo, baraka hizi zote zinafanyaje? Zinawatafuta na kufanyaje? Na kuwapata. Mtabarikiwa mjini, mtabarikiwa si wapi. Sasa watu wanatafuta vitu. Tafuta hela uzipate na hazitakuleta utoshelevu kwako. So talent is equal to value, that's money. Nasema money is a concept, intangible and spiritual. So to transfer its value, coins and paper are used as a symbols. Mimi ni expert in blockchain technology. I had to go and study what is money from the history, miaka 3000 kabla ya Kristo. What is money? Fedha ni nini? Pesa ni concept. It's intangible and spiritual. Ndio maana hata hela yako ukiichukua 10,000 imeandika fedha halali kwa malipo ya shilingi 5,000. Kwa malipo ya shilingi fedha halali. Kwa nini imeandikwa halali, haijaandikwa tu fedha kwa malipo ya shilingi 5,000? Kwa nini umeongeza halali? Kwa nini? Kwa sababu imehalalishwa. That's not money. The real money is somewhere. Na kuna three function of money. Watu mmesoma accounts. One is exchange of value. Second, unit of account. And third is store of value. Kwa hiyo fedha hizi kana hela mnazoziweka mkononi zina function tatu. Ina store value, inatunza thamani. Hiyo thamani iko wapi? Where is that value comes from? It comes from you. Ndio maana hapa hata ungekuwa na njaa unataka kufa, hela upati kwa sababu una njaa. Hatupati hela kwa sababu tuna matatizo. Tena fedha haitaki watu wenye shida. Kwa hiyo wewe ukiwa na shida sana unasema nitapata hela. Hata mimi tunapoajiri kwenye maofisi yetu huko, ukija kuna mmoja anakuwa unajua kaka unisaidie tu ajira, unajua ndugu mimi ndio kwetu tuko peke yangu, mimi ndio nalisha familia yangu. Anasema sitaki mimi kuajiri watu wenye matatizo. Kwa sababu utakuwa ufanyi kazi unawaza matatizo ya ndugu zako. Sitaki kabisa. Unatakiwa uje ukaonekana wewe uko vizuri, uko vizuri. Kwa sababu mimi sifanyi biashara ya kuchukua matatizo ya watu. Mimi nakuleta wewe utatue matatizo ya kwenye kampuni na wanadamu, tupate hela. Wewe unaletea matatizo ya nyumbani kwako. Pesa haitaki watu wenye shida. Pesa inahitaji watu wenye solution. It's a formula. Ukiwa na solution pesa inakaa. Huna solution inaondoka. It will go. Somebody will take it from you because it is an exchange of value. Because you don't have value, somebody will give you value and they will take that money to him. Ndio maana una chai, una njaa, unaenda kununua mkate. The guy has a solution, you don't have mkate, so you have to pay money. Warokole hapa ndio watu elewani. Wanaomba ili wapate value. Prayers cannot give you value if you are doing nothing. But the word of God will give you value. Not prayers.
Kwanza unatakiwa uombe pale unapoona kuna nguvu za giza. Sio hata pa kutumia akili unaomba. Hey, my friend. Baba shusha pesa. Unasema nimeona watu wanapiga fimbo chini. Achia hela. Achia hela. Nikasema kwisha habari yao. Hela mbinguni hamna kiwanda cha hela. These are things viko hapa duniani tuweze kusurvive. Mbinguni hakuna matatizo, so there is no money in heaven. The money exists because there is problems here. Unaitisha eti Mungu shusha hela. Hela mbinguni hakuna hela. Yaani mambo yetu hapa duniani. So use your brain properly. Na Mungu hawezi kukupa hela kwa sababu ashakupa. Ndio maana nimekuandikia hapa talent is equal to values to money. That talent is the real money God gave you. So use it properly. Ndio maana Mungu anazungumza katika nadhani Mathayo 25, anasema kuna watu watatu nadhani walipewa talanta, the talanta, hela. Mmoja alipewa tano, mwingine mbili, mwingine moja. Mmoja alipewa tano akaenda akaproduce. Mwingine alipewa mbili akaproduce. Mmoja akasema nilijua wewe ni mtu mgumu. Unavuna usipopanda, kwa hiyo nikaficha. Ambia wewe mfanyakazi mpuzi kabisa. Nyang'anya yeye, mpe yule aliyezalisha nyingi. Alafu akasema mwenye nacho atafanyaje? Asiye nacho hata kile alichonacho atanyang'anywa. Mimi nikiichukua hiyo kauli, unajua neno la Mungu lina tafasiri nyingi. Wewe hapa duniani kama huna kitu, hata ulichonacho utanyang'anywa kwa sababu you don't have any service or product. Whatever money comes to you, people will take it. Because unahitaji kusurvive, unahitaji huduma, unahitaji na kila kitu. So a man's talent is a spiritual gift and that is the real money. So kama unataka kuomba Mungu na unataka hela, njoo ugaragare kanisani mwambie Mungu, who am I? Hayo ndio maombi. Sio Mungu nipe hela. What kind of prayer is that? Mungu aishaka kupa vitu. Biblia inasema alipaa juu akateka mateka akawapa wanadamu nini? Vipawa. Aliwapa vya nini sasa? Alafu bahati mbaya vipawa tulivyopewa vimeuliwa na education system. Na graduate huwezi kuona tatizo. Mimi hapo kinifuata hapa na business idea chungu mzima. Nakuwa nachagua tu. Hii kitiki nikimaliza naanzisha nyingine. Yeye amejaa. Lakini mwingine haoni. Anasema mimi nataka niwe na mtaji. Mimi nimeanzisha wazo juzi la kunipa almost 2 bilioni kwa mwaka kwa mtaji wa milioni 10. Alafu natumia hela za watu kupiga hela. Haya maisha sio magumu ukiwa na maarifa. Kama una maarifa, you will suffer. Watu wengine wanasema mbona tusimanga? Sikusimangi, naongea ambayo yamekushinda ndio tatizo. Ingekuwa yamekuweza usingeona kana kusimanga. Okay? Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana? So talent, the talents now generates the value. Tumesema tufundishane personal value. Then that value, the exchange of this value, which is packed in form of goods or service, then ends you coin or paper. Ambayo ni ndio mnaita hela sasa. Kazi ya coin na paper ni kama kibebeo cha kutoa thamani iliyoko kwa huyu bwana na kupeleka kwa huyu binti. Sasa inapeleka kiasi gani? The produced value unlocks the earning potential. If you have bigger value, bigger value means you are solving big problems. Big problems doesn't mean a big problem facing one person. Big problem means a problem which everybody anayo. Yani the more unatatua matatizo ya watu wengi, the more unatengeneza pesa. And you can do that through digital transformation. Ndio maana mimi natumia biashara zangu zote, mimi natumia digital. I can monitor my business nikiwa nimekaa nyumbani. Why? Kwa sababu Afrika digitalization bado tuko mbali. Na hela ziko kwa maskini. Because maskini wako wengi. But their purchasing power is very low. So what do you do? You use your brain and technology to take their small, small amount of money. Because there are so many, you get a lot of money. Unafikiri hawa makampuni ya kina Bakhresa wanauzia kina nani bidhaa? Maskini eh. Unaona? Shilingi ngapi hiyo? Hiyo shilingi ngapi? 200. Lakini wewe nikikwambia anzisha biashara ya kuuza vitu vya 200 200 unakubali? Si unakataa? Haya, yani 200 tapata faida gani? No, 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 no. Lazima ujue volume and quantity. Quantity, volume. Unawauzia wangapi? Mtu huyu katengeza biskuti milioni 7, anauza 200 200. Chukua milioni 7 mara 200 uone shilingi ngapi. Na hapa huyu sio ameuza kwa final consumer. Hapa kuna chain of distribution.
Kutoka kiwandani kuna main distributor, main distributor kampa sub distributor, sub distributor kampa retail, retail kampa final consumer. Watu wengi kwa 200 hii. Sasa jiuliza reproduce kwa shilingi ngapi kiwandani? Wewe unaambiwa uuze mandazi unakataa. Alafu huko unalia kanisani. Rika kaka kaka baba baba. Ujinga mtupu. Kazi ya elimu ilitakiwa ujiulize, hivi nikiuza mandazi kwa watu 30,000 napata shilingi ngapi? Unapata mahela mengi. Sasa nauzaje mandazi kwa watu 30,000? Hilo ndio swali. Na hapo ndipo ukisikia innovation and creativity inaanzia hapo, kwa kujiuliza maswali. Sio umesoma education eti kutafasiri Kiswahili, alafu unataka kutafasiri in conventional way. You can do that. Lakini how do you reach so many people through technology? So unless education facilitates on the value creation, an individual cannot earn coin and paper. Sawa pendo? Kama elimu yako haita facilitate ku create value ambayo value yako inatokana na talent, manake according to Socrates anakuambia elimu ni mchakato wa kuibua mawazo bora yaliyoko ndani ya akili yako. Kwa kama elimu yako uliyoisoma haikuchokoza uwezo ulioko ndani yako ukaamka, wamekuua. That's why you cannot see anything. So what do you do? Start following your abilities. Hapo ulipo unajua kila kitu unachokitaka. Si ndio hivyo? Yes. Na unajua unachokifanya, unachokipenda, unakijua. So anza safari ya ule mchoro wa pale chini. Okay? So mimi nitaruka vitu vingi hapa ili niweze kumaliza haraka. Maybe I can give you the definition of personal value creation. It refers to the process of actively enhancing and maximizing one's personal worth, satisfaction and fulfillment. Hiyo ndio lengo la personal value creation. Lengo unenhance na kumaximize uwezo wako, thamani yako. Ukiona unapoishi hamna anaye kutegemea, sio kukutegemea ili umpe hela, ili umpe solution. Ukiona unaishi afu nobody needs your service or your product, you are poor. You are poor. So the aim of personal value creation now is to give you the enhancement and maximizations of your personal worth. Ili uwe na thamani. Ili ukisema watu wanasema wow, yes. Tunatakiwa tumlipe huyo mtu. So it involves first identifying, cultivating, leveraging individual strength. Unaangalia uwezo wako. Unafanya SWOT analysis ya kwako mwenyewe. What are your strengths? Your talents, your skills. Mimi nilikuja kugundua niko vizuri kwenye biashara ila nimesoma engineering, nikachange career. Nikaachana na mambo ya engineering. Kwa hiyo naitwa tu mhandisi lakini sikumbuki nilisomaga nini. Niko kwenye biashara sasa hizi. Why? Situmii nguvu kule. Kwa hiyo ningelijua mapema ningesoma labda hiyo nani, lakini combination uzuri Biblia yangu inaniambia kwenye nadhani Warumi 8:28, all things work together for good for those who are called by God. Yaani hata kama ulipotea njia, ukishajua tu kwamba I need to serve God, kila waliko kuzebeza Mungu anavigeuza vinatumika kufanya kuwa bora. Hapo ndo shetani alichemka. Ila ukichelewa kujigundua, basi ile elimu yako inakuwa ni mzigo. So the aim is to generate positive outcomes in various aspects of life. So the personal value creation encompasses both the tangible and intangible aspects of well-being, including physical, emotional, mental and spiritual dimensions. Hayo mambo niliyoyaweka hapa na hayo marangi. Kuna watu wengi, vijana wengi mko emotionally unstable. Ili ugrow unatakiwa uwe emotionally stable. Yaani hata mtu akikutukana unaona kawaida. Ndoa nyingi zimekufa kwa sababu people are emotionally unstable. Akitukana watu anapanikia, anapiga, kuisha habari. Na hayo yote yanasababishwa nini? Maisha magumu. Unaombwa hela huna. Unaona sasa kero sasa. Shida tupu. Mental health ni tatizo, ni biashara siku hizi. Do you know what is mental health? Afya ya akili. Mnaijua maana yake? Afya ya akili ni simple tu. Kukataa hali ulionayo. Yaani wewe huna kitu ili unagoma. So unaanza kuact weird.
Kama umechanganyikiwa fulani hivi. Mimi sikubali. Yeye ushaugua wewe, unaumwa. Unaumwa, unagoma. Wewe una kitu unagoma sasa, unagoma nini? Unatakiwa ukubali afu tafute solution. Ukishaona unashindwa kutoa solution ya vitu vidogo vidogo, mtu akiongea kidogo unalipuka, unafoka, unaumwa huyo tayari. Mental health. Na wengine wanapelekwa na magonjwa wanawapata kwa sababu ya kupitishwa kwenye hali ngumu kwa muda mrefu au torture. Unateswa, unateswa, unateswa. Sasa unakuja huku mtu akikuprovoke kidogo tu anaamsha madude yote ya kule nyuma. So if you are like that, you cannot be a visionary leader. You need to be emotionally stable and your mental health should be very well. Then you need to know who is leading you. Is it the devil or God? Spiritual dimensions. If it's the devil, then you have to leave the devil and come to Christ. Because the devil will never give you anything. Okay? So personal value, because mlitaja mambo ya vision in connection to visions, now refers to the intrinsic beliefs, principles, and priorities that guide an individual's actions, decisions, and goals. Hiyo ni personal value in connection to vision. Intrinsic beliefs, what do you believe? Hivi mtu akija hapa mlipo, mtu akwambia mwanangu, kuna dili ya milioni 40. Tunatakiwa twende kwenye mgodi kule tufanye hivi na hivi na hivi. Unatakiwa una intrinsic beliefs zako kwamba mimi siwezi, mipango niliyopanga migodi haipo. Sasa ukisikia kule tukienda pata milioni 50 unaenda. Alafu wewe mpango wako ni kwa mwimbaji. Sasa mwimbaji na migodi wapi na wapi? Kwa unakuta mtu hayuko stable kwa sababu hana intrinsic value, intrinsic beliefs ambazo anaziamini kwamba mimi napita hapa. Sio kila mimi ninaitwaga mafursa kibao, watu wanaona anajua biashara, kwa wanafikiri mimi ni mwarobaini wa kila kitu. No, Bible Paulo alisema vitu vyote nini? Vitu vyote nini? Mbona mnanong'ona? Paulo anasemaje? Vitu vyote ni sawa lakini sio vyote ni au vitu vyote ni halali lakini sio sawa. Sio kila kitu kizuri kinakufaa. Mwingine anataka kuolewa, anasema nikipata mwanaume mwenye maono, wakati yeye mwenyewe hana maono, atakuvuruga. Oho. Nataka mwenye hela, unajua alizipataje? Rafiki yangu Pastor Dion anakuambia unataka mwanaume mwenye hela awe romantic, utamtoa wapi? Hawa romantic mwanaume mwenye hela, mwenye vision anakuwaje tu romantic? Romantic ni watu ambao hawajielewi. Kwanza mwanaume lava wake ni vision. So unatakiwa uwe part of the vision ndio utaona uromantic wa wewe mwanaume. Yeye kwa anapambana na vision, wewe unawaza kwenda kula bata, utakuwa disappointed. Bwana tusaidie sana. So poleni. Why personal value creation matters? Vitu vitatu: professional growth, advancing your career if you want. Kama unataka kufanikiwa kwenye mambo ya education, you want to be a lecturer, baadaye uwe professor, ili uje kufanya mabadiliko kwenye mambo ya elimu, go for it. Then it will give you personal fulfillment. Personal value creation matters because it gives you personal fulfillment. You achieve a sense of purpose, meaning, and satisfaction. Another thing, the personal value give you the ability to adapt. Adaptability. You thrive in a rapidly changing world. Yani leo kuna vijana nikimtoa hapa ana degree nikimpeleka Marekani, the only work you can do ni kufagia na degree yako. Why? You are not a global citizen. You will see it later. Components of the personal value, nimalizie skills development. Lazima u develop skills by acquiring and enhancing abilities, knowledge and competencies required to perform specific tasks or actively, effectively. Skills development. Personal value involves skills development. Lazima develop skill mpya. Mimi na skills nyingi. I have developed them for 7 years. Hizo skills ndo zinakupa pesa. Lazima uzidevelop kwa makusudi. Another one is mindset paradigm shift.
Mindset paradigm shift refers to a significant change in the way an individual perceives, understands, and approach various aspects of life. Unaelewaje? Unatazamaje na unayaendeaje mambo? Hiyo tu shule tu inaweza kukosea vitu. How do you perceive things? Mtu akikwambia jambo hili unamuelewaje? Unakurupuka tu unaongea ongea au unatafakari kwanza? That's the mindset paradigm shift. You have to change the way you think. By the way, change the way you think ndio wokovu wenyewe. Ukisikia mtu change the way you think ndio maana yake kuokoka. So you have to change the way you think. Number 3, networking and relationship building. Hiki mlichokuja kufanya hapa, it will give you access to people ambao usingeweza kuwapata. So it's very important ukisikia kuna kitu fulani na wewe unataka kugrow, nenda usikilize, jifunze, chukua vitabu, soma, uliza maswali. Baada ya miaka miwili mitatu utakuwa tofauti. Because it gives you that one. So you overcome the challenge in the personal value creation. First, you identify common challenges, either time constraints, fear of failure, or internal voices. Kuna watu wengine wanashindwa kupiga hatua kwa sababu ya uoga tu. Sasa nikifanya hivi nitakula wapi? Si nitarudi kijijini? Usianze kuwa na uoga. Kaa chini ya mtu akuelekeze. These are the, nazimalizia hizi future trends in personal value creation. Emerging trends in skills and knowledge. Hizi ndio skills na knowledge ambazo sasa hivi ni latest. Nilizitoa kwenye inaitwa ni World Economic Summit, I think. Walitoa ripoti ya skills gani ambazo soko la sasa hivi la ajira inataka mwaka 2023 mpaka 2027. Haya, angalia wewe unajua nini kwenye hizo. Yaani ukiwa nazo hizo lazima maisha yanaenda. Sawa? Hii is as of last 2022. These are shaping the world. They are shaping various industries and professions. 1, digital literacy and technology skills. 2, artificial intelligence and machine learning. 3, cyber security. 4, soft skills. Soft skills ndo ukiwa umemaster communication skills, problem solving, adaptability, creativity and innovation, critical thinking, systems thinking. Ukiwa na huu uwezo tu, maisha yamenyoka. Wewe unajua nini mpaka hapo? Tuendelee. Health and wellness skills. Je, una skills around health and wellness? Ukiwa nazo hizo unapiga hela bro. Juzi nilikuwa naongea na vijana ndio wameoana wapya. Sasa ajira inawatenganisha. Mmoja nitakuwa aende mkoa mwingine, mwingine abaki da. Wakaniambia tunaomba uje tusaidie maana tuna maono. Lakini sasa naona kama tunatengana, nikawafuata. Sina unaolewa sasa. Sina utakuja sasa. Nikakaa nao. Wakaanza kunielezea maono yao. Nikamwambia hamna maono hapo. Hakuna maono yoyote. Mmoja nesi, mwingine ni pharmacy. Nikamwambia you are a good combination. Why can't you build your own company? Wana maono kuwa na hospitali. Nikamwambia mnakuwa na maono ya hospitali alafu mnaenda kuajiriwa. Alafu ajira iliyoenda yenyewe haiendani na hospitali. Yaani shida tupu. Blockchain technology. I have that skill, man. Here you can be a blockchain developer. Skills developing and implementing blockchain solutions. Cryptocurrency knowledge. Understanding the use and implication of cryptocurrencies. And my latest skills. Cultural competence in diversity. Je, unaweza kuishi na kila mtu? Niliwahi kwenda India mwaka 2018, nilichanganyikiwa. Kila nyumba ina Mungu. Ng'ombe wakiwa wanapita barabarani, magari yote yanasimama, Mungu anapita. Wow, nikasema jamani, dunia hii ina mambo. Cultural competence and diversity. Can you live with anyone? Unaweza kuishi na Wakenya na Waganda? Can you work with them? Robotics and automation, augmented reality and virtual reality. Virtual reality ndo inakuja sana na mambo ya metaverse. Augmented reality ndo hiyo ya kwenye simu, unabonyeza hivi alafu inatokea kwenye screen. Virtual reality unavaa kitu unaingia, kama unakaa Kigoma unabonyeza unajikuta uko Kigoma, lakini virtually. Unakaa kwenye hotel unapiga story na mtu pale Kigoma, mmekutana, yeye anaingia virtually na unaingia virtually, mnakutana Kigoma kwenye hoteli, mnapiga story lakini uko chumbani kwako. Virtual reality. Hatari sana. Ulimwengu umebadilika.
Critical thinking, analytical thinking and problem solving. Analytical thinking is the ability to analyze information and make informed decisions. Wewe ukiambiwa na mtu jambo, do you think first before you act? Au unalipuka tu? Problem solving skills in solving complex problems using critical thinking. Hivi vitu vyote ukiwa navyo, your life become easy, kwa sababu industry nyingi watu wanavihitaji kwenye organizations. And you become an expert. Sales and marketing skills in the digital age. Sasa hivi mnasoma, nimeangalia kozi mavyuo wanafundisha digital marketing. Mtu akimaliza nikimwambia haya nifanyie kitu fulani, nikamaliza degree kwenye chuo kikubwa, sitaki kuvitaja hapa Bongo, basi akasema nawaharibia. Ukimwambia nifanyie hii sasa, wewe umesoma digital, nifanyie, hamna kitu. Sasa unasema umesoma digital ya wapi? Yaani ni geresha tu ili ionekane na nyinyi mligusia digital. Usanii usanii tu. Digital marketing, e-commerce knowledge, human resource evolution, remote HR management, employee well-being programs, all this will give you money. Sasa elimu zote hizo, skills zote zinakufanya wewe uwe global citizen. What is global citizen? It's a more of mindset and set of values rather than a legal or formal status. So unakuwa na mindset na set of values ambazo zinaweza zikakufanya uishi kokote. It's an individual commitment to fostering a sense of shared responsibility for the well-being of the entire global community. That means if you have those skills, unaweza ukaenda Marekani ukafanya kazi, ukaenda India ukafanya kazi on your own without even being employed. You just go online and unatangaza I do this dollar pale watu wanalipa na unajitangaza and people pays you because you have a global citizen mindset because of those set of skills. Sasa hizi wewe tukikuchukua hapa tukakudondosha India, huna nauli, huna chochote, can you survive? Ukawa tu na working permit na passport, usiwe illegal. Lakini huna lolote, huna pa kuishi. Unaweza ukasurvive? Ili una laptop tu na simu. Unaweza kusurvive? Sasa kama huwezi kusurvive, bado uko mbali. Kama Bongo tu hapa maisha yanakupiga. Nchi za wengine. Na nchi hii ndio ina fursa nyingi, kwa sababu watu wenye uwezo ni wachache. Those who are producing are very few. Wengine wote ni symbiotic relationship. Mnaijua hiyo? Oh, nimalizia hapa. This guy has changed my life. Huyu mtu anaitwa Dan Lok alifundisha The Wealthy Triangle, how to get rich and stay rich. Robert Kiyosaki anazungumzia four quadrant that you can get money only through four ways. One, become an employee. Two, you self-employ yourself. Si ndio hivyo? Self-employment. Third, you own the business or you become an investor. Lakini mimi nikaja nikacombine na huyu bwana. Huyu bwana yeye anasema you must have high income skills. Mnazikumbuka zile skills? If you have those income skills, they give you income. Then that income you can build an organization or whatever business ikakupa cash flow. Kwa sababu income ni ile ambayo unaipata ukiwepo wewe. Inakupa income. Biashara inakupa cash flow because the money comes in and out all the time because there is buying and selling. Lakini income ni mshahara, kodi ya nyumba, miezi 6 ikija imetoka. So before unatafuta kufanya biashara, wengi wanasema nikipata 500,000 nitaanzisha. Mimi nafundishaga high potential idea generation kwa 500,000 tu, niwaambia by the way I charge 1 million. Na kupitisha kwenye wazo ulilonalo mpaka linakuwa bora na kufundisha vitu vingi, marketing, problem validation, solutions zako, business model, revenue model, vitu kibao tuna incorporate na ni digital transformation. Just 500,000. Why? You need to find first the high income skill before you build the business. Otherwise, kubuild biashara wakati huna maarifa, utafilisika. Changamoto zikija, kwisha habari. Na huwezi ukanavigate. Kuna biashara tumelaunch nadhani mwaka huu. Tunayo. Tunakutana na changamoto, vijana wanarudi, mimi ndio inabidi nitengeneze strategic plan. Naambiwa njia mliotumia sio. Tumia hii. Wanafanya nafanya. Na wao wanakuja na mawazo na yaani biashara ni trial and error, hasa sasa kwenye business model. What is business model? It involves the channel of distribution. How do you send your product or service to people? Na ina involve unamhudumia nani? Final consumer au business owner Ambaye anampa final consumer. So all these things vitakusaidia kujenga maarifa ili ujenge biashara ambayo ni sustainable. Otherwise utakuwa unawaza tu kufungua genge, afu genge mna compete na watu ambao hawana innovations and creativity, unafilisika tu. Dada mmoja akanipigia sema, yaani sisi mimi na mume wangu maisha hayaendi, tuna miaka 20 kwenye ndoa, hali ngumu ya maisha. Tuna mikopo balaa, kaduka tuliko nako ndio hivyo, mtaji kila siku nakopa naweka kwenye duka. Anambia wewe ufanye biashara, wewe ni mchuuzi afu wewe ni jambazi kwa duka lako mwenyewe. Kwa sababu nikwambia ukiuza unapata faida shilingi ngapi? Sasa sijui kila nachukua umo umo na wapa watoto wangu wasome, nikwambia hamna biashara hapa. Ndio wale self employment. Yaani akiuza anachukua anakula, hajui kala faida au kala mtaji. Wengi wako hivyo. Na wewe unajiingiza umo umo na umesoma. Come on. Wangapi mnapenda kufanya biashara? Sasa si mje mnipe hela niwafundishe. If you want to do something in your life that you have never had, you have to do something you have never done. Thank you very much. Thank you. Thank you. Nimewapotezea muda eh? If you want to be great,